Amesema hayo katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya Geita ambacho kimepongeza jitihada za Rais John Magufuli katika sekta ya madini ambayo inadaiwa kuna wachache walikuwa wakifaidika.
Kama wenzetu wa maeneo mengine wamekubali kwamba kamati za ulinzi na usalama za wilaya wako tayari kushirikiana na watu wa madini pamoja na TRA na kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha dhahabu inayosafirishwa lazima waione, na mimi lazima nitafanya hivyo katika mgodi wangu.
Wajumbe wa kikao hiki wanaenda mbali zaidi na kutaka waliohujumu nchi wafikishwe katika vyombo vya sheria.
Na rais hajakurupuka. Kamati ile imejaa maprofesa, imejaa wachumi, na ninaomba na kamati ya pili ambayo imejaa wanasheria na wachumi ili waainishe, na kwa sababu kuna wanasheria lazima waandae utaratibu wa watu kupelekwa mahakamani ambao wamehujumu nchi yetu kwa muda mrefu.
Na wao wakishiriki na baadhi ya watendaji ambao serikali imewaamini. Mimi niseme hii haikubaliki. Sisi tunasema, tuendelee kusema kwamba asiwasikilize wanaolalamika wala wasiwasikilize wanaonung'unika, aende mbali zaidi ya hapo.
Kila uchwao sekta ya madini imekuwa na changamoto nyingi kama ukosefu wa maeneo ya uchimbaji na baadhi ya watu au kampuni kushikilia maeneo bila kufanyia kazi.
Mheshimiwa Rais sasa aangalie, wako watu wengine sasa wameshikilia maeneo ya uchimbaji, wameyashikilia kwa miaka zaidi ya 30 wakibadilisha majina. Leo alikuwa anaitwa Tembo, kesho ataitwa Nyati, kesho kutwa anaitwa Jiwe. Wanabadilisha majina na hawalipi.